Naitwa Esther Nicholas Matiko, ni mbunge wa Tarime mjini kutokea Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Tumefika hapa kwanza, tumeenda Central tukaambiwa yuko Oysterbay ndugu yetu Mheshimiwa Zitto Kabwe ambaye ni mbunge lakini pia ni kiongozi mkuu wa ACT. Kwa hiyo tukaamua tumfuate hapa Mburahati. Tumekuja Mburahati kumuona, lakini zaidi kumtia moyo kwamba kwenye hizi harakati za kuhakikisha kwamba tunapigania nchi yetu ya kidemokrasia na ifuate misingi ya haki, then hatakiwi yeyote yule Mtanzania kukata tamaa. Kwa hiyo mimi personally nimekuja hapa kuongea naye kuona nini kinajili, maana yake tangia mkamate is almost masaa 20 nafikiri amepita, atakiwa ameshapelekwa mahakamani. Lakini pia ni vitu ambavyo vinastaajabisha sababu kuna kama kiongozi Zitto ni mbunge, ni kiongozi mkuu wa chama cha ACT. Kwa hiyo maoni yake, na pia ni Mtanzania, kwa anachokisema inatakiwa viongozi vyombo husika vifanyie kazi. Sawa, vifanyie kazi kuona kwamba nchi yetu inakuwa katika amani na kunakuwa hakuna hii sintofahamu ambayo imekuwa ikiendelea, watu kutekwa, kuminywa demokrasia. Tumesikia na huko tena Kigoma watu wameuawa. So mtu akiongea it's like a whistleblower, sio? Itakiwa kihalisia, itakiwa apate wafanye tafiti katika kufanya chunguzi zao na kudadisi na kuona ni kweli hayo yametokea, then huyu anakuwa kama ni shahidi tu, lakini sio kufanya otherwise na kuona kwamba anakuwa locked in. Kwa kweli mimi inaniput off sana, lakini niwaombe tu Watanzania kwamba tusikate tamaa. We are in a struggle. We should keep our head on kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa ni ya kidemokrasia yenye kufuata haki za binadamu na utawala bora ambao unazingatia misingi ya katiba na sheria zetu za nchi zilivyowekwa. Kwa ndio maana niko hapa. Kwa sababu tunaona kuna watu baadhi wanasema oh, kama msiba has been a kero kwa Tanzania kwa kweli, lakini hatuoni vyombo husika vikimuita wala kumshika masaa 48, masaa 28. Lakini akiongea mtu kiongozi wa Chadema, kiongozi wa ACT, viongozi wa upinzani, hata kama anaongea katika kushauri muktadha wa kushauri serikali, utaona anakamatwa anaweka ndani. Na hii ni kutishia tu kwamba sisi viongozi tusiongee, lakini daima mimi naomba kabisa Watanzania, unapoona kabisa katiba ya nchi inavunjwa, sheria hazifuatwi, haki za binadamu hazifuatwi, kutetea sisi kama viongozi wawakilishi wa Tanzania, kutetea na kuona Watanzania wanaishi kwa amani, tunahakikisha kwamba Watanzania hawapotei, tunahakikisha Watanzania hawafi kiholela. Vyombo ambavyo husika vya kulinda usalama wa raia na mali zao, usalama wa nchi yetu, lazima tuvikumbushe, tuviwajibishe, vihakikishe kwamba vinafanya yale ambayo yanatakikana kufanya na sio yale ambayo wanafanya sasa hivi. Yeah.
Labda tufahamu kwa sababu umefikisha fika hapa na tumeona kwamba taarifa ambazo tuliweza kuzipata jana, alipelekwa Oysterbay, ametoka Oysterbay amepelekwa Central, lakini usiku huo tunapata taarifa kwamba aliletwa tena Mburahati. Labda ni kitu gani sahihi ambacho kinachoendelea zaidi ambacho tunataka kufahamu kwamba paka inapelekea kwamba anahamishwa, anatoka hapa anapelekwa pale, anapelekwa pale, anapelekwa pale?
Kwanza kikawaida na kitu ambacho kipo, na hii niseme, na hata juzi nilimsikia waziri akisema majuzi hapa kwamba Tanzania yote ana haki ya kupata dhamana. Haya mambo ambayo mkamatia Mheshimiwa Zitto yako yanadhaminika kabisa, na zaidi Zitto ni mbunge, ana address, sio? Ana address. Kwa hiyo amekuja ametoa maelezo, atakiwa achiwe aende nyumbani, wakimhitaji anytime wanakuja, kama vile mhitaji akaja, au kama walienda wakamkamata, wakishamchukua maelezo yake wanamwambia nenda tunakuhitaji siku fulani, anarudi. Wanamchukua maelezo kama wanaona bwana wewe tumehisi labda ni uchochezi, na wewe ambao ndio common thing siku hizi wanasema uchochezi, basi akirudi leo anambia basi nakupeleka mahakamani, mahakamani pa definitely atadhaminiwa. Sasa hivi kamati ya bunge zinaendelea. Zitto ni mbunge, sasa kuja kumshikilia muda wote hapa, tuitendee haki nchi, tutendee haki wananchi wa Kigoma na Tanzania kwa ujumla. Yeah, kwa ndio maana hata mimi mwenyewe nimebidi tufuatilie tujue ni kwa nini yani wamkamata kuanzia juzi, jana wameshinda naye, leo tena ndo unaona hizi danadana, sijui kama watampeleka mahakamani, lakini itoshe tu kusema kwamba kosa alilomkamatia Zitto kama ni makosa kwa wao yanadhaminika. Zitto hajafanya uhaini. Kwa hiyo nafikiri kosa lake linadhaminika tu. Kwa nini wanaendelea kumshikilia? Tumezoea kuona hayo yakitokea kwa viongozi wa upinzani wengi, ni kitu ambacho hakikubaliki. Lakini pia hata kwa Watanzania unakuta kesi ni ya kudhaminika, wanamshikilia mtu, wanampeleka gerezani, mwisho wa siku ukienda gerezani kwa ambao tumefanikiwa kufika magereza kule, unakuta kuna mrundikano mkubwa sana wa wananchi ambao wangepata dhamana na kuondoka. Hii ni uharibifu kwanza wa nguvu kazi ya Watanzania na hasa viongozi kama Zitto. Sasa hivi bunge linaendelea, lakini hata Watanzania wote wana haki. Kama amefanya kosa, akishaenda polisi akiripoti, achukua maelezo, anapewa dhamana, anarudi. Kama anapelekwa mahakamani, anaripoti mahakamani na kurudi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwa kweli kama nchi inabidi tujifunze, hata kwa nchi jirani tuone ni jinsi gani wanaendesha mambo.
Okay. Nyinyi kama Chadema sasa na kama viongozi mmejitokeza kwa upande wa Zitto na kuja kusupport na kuja kumpa pia moyo, unawaambiaje Watanzania lakini wa vyama vya upinzani wengine kuhusiana na hili pia ambao hawajajitokeza?
Mimi niseme tu kwamba hii ni struggle kama nilivyosema mwanzo, tunatiana moyo tukiamini kabisa. Personally mimi naamini na Mtanzania yote yule aliyefuatilia mahojiano ya Zitto na waandishi wa habari siku ile, alichokielezea Mheshimiwa Zitto ni ambacho tunakiona tunakishuhudia kinatokea Tanzania. Kwa hiyo yeye ameaddress vile, nitegemea vyombo vya dola viweze kutake action na kuona ni katika, na Zitto alisema kabisa specific, kuna baadhi akasema unamkoti, kuna baadhi kwa mfano kwenye usalama wa taifa, kuna baadhi wanatumika vibaya katika kufanya mambo maovu Tanzania. Kwa ile ilikuwa ni alert kuweza kujichunguza usalama wenyewe, kweli alichokisema ni kweli au la, na kama ni kweli, je, wana rectify vipi? Tunajua kazi ya usalama wa taifa ni nini. Kuna baadhi ya jeshi la polisi linatocha wananchi na vitu kama hivyo. Je, ni kweli? Kama sio kweli tunafanyaje? Sio? Kwa hiyo sisi kama upinzani na wengi tumetoka mahakamani kwenye kesi yetu ile ya uchaguzi wa Kinondoni. Baada ya pale nimeingia jana kutoka Dodoma kusema lazima tuje kumtia moyo mwenzetu na tumsupport. Niwaombe upinzani wote, hii inatokea kwa sisi wote. Ikitokea kitu kama hichi tuoneshe solidarity. Tukionyesha solidarity, tukaonyesha kabisa kwamba we are against this, definitely tutarudisha nchi yetu pale ilipokuwa, ambayo inafuata misingi ya demokrasia, haki za binadamu na utawala wa sheria.
Kwa majina naitwa Ado Shaibu Ado. Nafasi yangu ndani ya chama cha ACT Wazalendo ni katibu wa itikadi, mawasiliano na uenezi. Kwa nafasi yangu nafanya kazi na waandishi wa vyombo mbalimbali vya habari, lakini Icon TV mimi ninaipa heshima ya kipekee sana na ninaitabiria makubwa kwa sababu wanafanya kazi yao kwa uweledi, wamefungua milango kwa wadau mbalimbali, na sisi watu wa vyama vya siasa wote tunajisikia kwamba Icon ni nyumbani kwetu, hawatubagui na wanazingatia misingi. Na ndiyo maana nilipopewa habari kwamba tarehe 22 Disemba watakuwa wanaadhimisha miaka miwili tangu walipoasisiwa, nikasema lazima nitakwenda, na nimewashawishi wenzangu katika chama, mimi na jopo langu wote tutakwenda katika miaka miwili ya Icon TV.
Happy birthday, happy birthday.